Unajua wapinzani wetu walivyoona kwamba Simba iko vizuri ndani ya misimu minne mfululizo, walichokifanya wao ni kujipanga. Kweli walijipanga, walivuruga timu ndani ya misimu miwili. Yaani timu inavunjwa, wanaleta wengine, wanavunja tena. Mara ya tatu hii wakaamua sasa hii timu tulioivunja ya mwisho tuijenge sasa timu ya kwenda kuletea mataji na kwenda katika klabu bingwa aidha shirikisho, wakafika mbali na mpaka sasa hivi Young African wako juu zaidi.
Ndio.
Naam.
Tunaona licha ya kuwa na ubora kiwanjani, lakini sasa hivi tunaona namna gani ambavyo wameanza kunyemelea nyemelea baadhi ya saini ya nyota hatari barani Afrika. Pengine huu mwenendo wao unauangaziaje msimu ujao?
Kama tuseme kwamba GSM anachokifanya hataki kurudi nyuma wala hataki kuokota okota, wanataka wachezaji wenye quality. Wachezaji wenye quality ndio watakaye kuletea wewe mafanikio makubwa ndani ya klabu yenu. Kama hauna wachezaji quality wa kununua na kwenda kuvunja mikataba katika vilabu vikubwa, ujue wewe ni mtu wa kuokota okota, hautaenda mahali. Dadangu nakwambia hautaenda mahali, kwa sababu unapookota wachezaji unategemea wakina Jobe wakupeleke. Yani hajawahi kucheza makundi katika klabu yake alikotoka, hajawahi kucheza robo finali katika, wewe akupeleke nusu finali, inawezekana wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba unaposajili nenda kaangalie barani Afrika, angalia klabu gani ambacho kimetinga makundi, klabu gani ambacho kimetinga robo finali, klabu gani ambacho kimetinga finali, sawa, nusu finali. Kwa hiyo pambana na kuchukua wachezaji wenye quality ambao wanaweza kukuvusha kwenda sehemu nzuri zaidi kuliko hapa sisi ambao tunaenda kuokoteza wachezaji ambao hata kwenye ligi kuu hawajatusaidia chochote.
Kwa kuniambia Sakho, nyinyi wachezaji wenu ni wa kuwapoteza wote.
Hakuna mchezaji ambao si wa kuokoteza wale waliochukuliwa. Tumemwacha Moses Phiri ambao tulimnunua kwa gharama kubwa, tukamwacha Baleke japo tuliletewa wanasema ni kwa mkopo, lakini wakaja wakaelewana tukambakisha. Lakini tangu na hapo unawaacha wale wenye wafadhali, unaenda kuwachukua wabovu zaidi wa kina Jobe. Yaani ni kitu ambacho yani kwa kweli kinasikitisha.
Pa Omar Jobe hana kiwango ambacho kimekuridhisha?
Hana hata siku moja huwezi kuniambia Pa Omar Jobe kwamba yani Pa Omar Jobe na mimi bora ya mimi.
Pa Omar Jobe na wewe unauwasha kumbe.
Bora ya mimi. Mimi nauwasha tena nauwasha vizuri sana. Mimi ni mchezaji ambao anacheza namba 7. Ila sasa kwa mchezaji wa Pa Omar Jobe kwa kweli hakuna mchezaji pale. Mimi nasema tu ukweli, hamna mchezaji pale. Tumepigwa aidha na viongozi wenyewe pamoja na Mo. Mimi sijui kwamba ni yeye kwa mapenzi yake ya Simba anatoa pesa analetewa wachezaji wale wanakubali, au ni ujanja ujanja tu wa viongozi wengine wa chini yake.
Ndio Fred Michael Kouablan tunamuona namna gani ambavyo pia aliingia dirisha dogo la usajili akiwa na Pa Omar Jobe. Sasa hivi wanasema amewaka na pengine ana nafasi kubwa kusalia Msimbazi. Vipi wana Simba?
Labda mapendekezo ya viongozi, lakini sio mapendekezo ya Mwalimu Mgunda kwamba mbakishe yule. Mwalimu Mgunda ana akili timamu sana ya kuifikisha Simba mahali pakubwa. Hawezi kumbakisha yule Pa Omar Jobe hata siku moja.
Fred Michael.
Fred Michael hawezi kumbakisha Fred Michael wala Pa Omar Jobe.
Hawezi.
Hawezi.
Hamwachaki tena.
Hivi mchezaji gani yule? Yani mimi sijaona msaada wote. Yani msaada mpaka kwenye yani nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania tunaanza kusuasua. Una wachezaji wakubwa ambao wanachezea kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club, unaanza kuwaleta wachezaji kama wale, unawaleta pale aliyakuwa hata ile nafasi ya pili tunasuasua kwenda kuipata, tunagombaniana na timu ndogo kama Azam Sports Club.
Lakini mwanzo wa msimu nyinyi ndio mlikuwa mnapiga makofi na shangwe kubwa sana kwa uongozi kwamba mmeridhishwa kwa asilimia kubwa zaidi sajili walizozifanya.
Mimi naomba radhi sana kwa wana Simba na mashabiki wa Simba, naomba radhi sana. Tulipiga kura ndio, tukawapigia viongozi wetu sawa, tukawapa, tuliwapa hizo kura, lakini sasa hivi hizi kura zangu mimi ni bora ningelala, nisingepiga kura, nisingempigia huyu ambao ni kiongozi wetu ambao tumesema kwamba atatuvusha sehemu aliyoiacha Babla, Simba ikiwa ina mataji 4 mfululizo. Ukwaliti wa Simba ambao ulikuwa yani pilabiliani, Hakuna hata kimoja tuliowaachia hawa walioachiwa, hakuna hata kimoja, hakuna.
Kipi kinakuumiza zaidi ukiangalia Young Africa uongozi mpaka wachezaji wao? Tuangazie kwenye wachezaji, kipi kinakuumiza zaidi ukikiona ambacho nyinyi hamuna?
Kinachoniumiza zaidi, yule Engineer Hersi anaingia front, anamfuata mchezaji pale alipo. Sasa hivi huwezi kumwambia rais wetu Mo aende labda Brazili, aende sijui wapi kwenda, yani aende kutafuta wachezaji ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna tajiri au yani Engineer Hersi ameaminiwa na tajiri, anaenda front mwenyewe kama rais wa Yanga, anaenda anachukua wachezaji yeye mwenyewe. Ni yani kitu ambacho mimi nawapongeza sana Yanga, wamejidhatiti kwa kitu kama hicho. Mimi niseme tu nawapa hongera sana, kama wenyewe walijifunza kutoka kwetu katika makosa yale waliofanya.
Yanga amejifunza kutoka kwenu.
Naam, walijifunza kutoka kwetu. Sasa hivi sisi tunabidi tujifunze kutoka kwao pamoja na kutoka Kongo,
Wapi?
kutoka Kongo TP Mazembe wamekuja kujifunza kwa Yanga.
TP Mazembe
Ni jambo la kumpongeza.
wamesema Yanga wanaupiga mwingi, wao wanavutiwa na vile ambavyo wanavyofanya
Ni kweli wanavutiwa. Mimi naona mpaka sasa hivi Simba kwa misimu mitatu mfululizo, kwanza tumepoteza mashabiki wengi, wale watoto wa kipindi cha mpira biliani nadhani wameshahamia wengi Yanga.
mvuto.
Kwa hiyo tunakosa wale vijana ambao walikuwa ni vijana wa Simba wa baadaye wa kuishabikia Simba. Sisi tunaumia roho kama sisi kama mashabiki. Nadhani mimi nimeenda sehemu mbalimbali, hata kule nilipokuwa timu ilivyocheza Singida nilisafiri nikaenda Singida nikaangalia Simba yangu, umeona bwana. Ila sasa kinaniumiza roho, mimi ninasafiri na timu, natumia gharama ya pesa yangu, lakini mwisho wa siku unaenda kule unaambulia suluhu, unaambulia kufungwa. Kwa kweli inaniumiza roho sana na tunaumia sana kama wana Simba.
Sasa tumalize na ile Juma Ramadhani Mgunda, tunaona wimbo umekuwa mkubwa, pengine labda mmeonyesha imani kubwa na mnatamani angepewa muda ili aweze kukishona vizuri kikosi.
Naam. Mimi na imani kuna wazawa kati ya wazawa walioifundisha Simba, wapo wazawa wengi walioifikisha Simba mbali. Hebu tuwaachie wazawa pia wafanye kazi yao. Hao pia wana uchungu na nchi yao, wana uchungu na timu ya Tanzania, wana uchungu na Simba. Huyu mzawa, huyu Mgunda, mimi asilimia zote nampa Mgunda afanye kazi yake. Mwachieni timu afanye kazi yake na mlipe stahiki zake zote kama mnavyowalipa hao makocha wanaotoka nje, wazungu na Waarabu. Kwa hiyo walipeni makocha wa Tanzania, watakufanyieni kazi nzuri kuliko hata makocha kutoka nje.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.